Kama kuna mwaka CCM wamechanganyikiwa ni mwaka huu, na wamechanganyikiwa kwa sababu ya kitu kinaitwa no reforms no election. Tuendelee kuwachanganya zaidi, tuendelee kuwavuruga moto. Naona kama mnataka kuupunguza makamanda, tuendelee kushikilia pale pale, kwa sababu watu hawa wameshachanganyikiwa tayari. No reforms no election.
Tanzania, naomba tuongee jambo kidogo na naomba tuzungumze kwa ufupi. Hivi kwenye msiba wa Job Ndugai umekuwa ni msiba wa hotuba ya vitisho kwamba tuangalie Ethiopia, tuangalie sijui wapi huko Israeli, sijui tuangalie wapi hapa, sijui Kongo, sijui tuangalie kwa Gaddafi huko, sijui tuangalie wapi, sehemu zozote zile zenye matatizo ya ugomvi wa vita. Sasa Watanzania wengi naamini kwenye zile hotuba, kwa sababu zinapewa airtime na vyombo vya habari vingi, Watanzania wengi wanasikiliza na kusema hatuhitaji vita, hatuhitaji migogoro. Lakini swala la Tanzania linaeleweka kwamba Nyerere kashamaliza. Muha anakaa na Muhaya, Muhaya anakaa na Mkuria, Mkuria anakaa na Msukuma, Msukuma anakaa sijui na Mpogolo, Mpogolo anakaa na watu wa wapya wa Dar es Salaam wa nini hawa Waluguru. Yani tunaoleana oleana, nani atamletea vita? Lakini wao CCM, wao serikali, wao wakuu wa majeshi, kwa kushindwa kutumia uwezo wao wa kiuongozi na kusimamia itikadi na viapo vya katiba, wamekuwa ni watumwa wa wanasiasa wachache. Na ndio maana hata hizi nchi zote unazoziona zikiwa na ugomvi, zikiwa na vita, zikiwa na mapigano, ni kutokana na sistimu ya watu. Mfano mimi leo hii nimezaa mtoto, amesoma, ameenda vizuri, amejifanya mafunzo, ameenda kuwa jeshini, anashindwa kula viapo vile alivyokula jeshini, anaanza kushika hotuba au kushika sheria za watu wachache. Hivi leo hii jaji wa mahakama kuu, jaji wa mahakama ndogo, jaji wa mahakama ya hakimu mkazi anaweza akashika majukumu ama akashika maelezo au vitu alivyotumwa na aliyemteua badala ya kushika vile viapo alivyokula yeye, kwamba yeye ni hakimu, yeye ni wakili, yeye ni mtu wa kusimamia haki na sheria. Twende audio na
Ukikomenti ukiandika no reforms no election unaonekana ni adui wa taifa hili, lakini ukitaka uwe salama katika taifa hili andika Oktoba tunatiki. Ukitaka uwe hatarini katika taifa hili comment andika no reforms no election. Lakini mafisadi kwa mujibu wa ripoti ya CAG, wale waliofanya ubadhirifu wa mabilioni ya fedha katika taifa hili wako salama, na hakuna hata siku moja serikali imetoka ikasema inawakamata wala kuwatisha. Lakini ukisema no reforms no election unakuwa adui wa taifa hili. Iko hivi, no reforms no election ni ajenda yenye tija na maslahi mapana katika taifa hili na si vinginevyo, ndugu zangu. Na ninaomba Mtanzania yeyote mwenye akili timamu na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ukiona kuna comment ya no reforms no election, kuna video ya no reforms no election, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare. Share isambae kila mahala, share duniani kote waione. Na pendekezo langu, Oktoba tuwe tuna ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ni no reforms no election. Ajenda ya pili ni no reforms no election. Ajenda ya tatu ni no reforms no election. Na hii no reforms no election hatubahatishi. Haiwezekani watu wetu wanauawa kwenye uchaguzi. Haiwezekani watu wetu Wanafunguliwa kesi baada ya uchaguzi, na ndio maana tunasema no reforms no election. Kwa kama kuna banditi, kuna nyang'au yeyote anaona ajenda hii imekuwa ni ngumu, inamtesa, inamfanya nini, atende haki. Msingi wa amani katika taifa hili ni haki. Kama hakuna haki, hakuna amani. Mliopewa mamlaka kuliongoza taifa hili, tendeni haki. Mkitenda haki, amani itakuwepo. Msipotenda haki, amani haitakuwepo. No reforms, no election ni ajenda ya taifa, wala sio ajenda ya Chadema, ni ajenda ya Watanzania wote. Sasa wewe unaipinga no reforms no election, sijui una maana gani? Kama tutasema no reforms no election, tunakamatwa na mafisadi waliofisadi nchi hii hawakamatwi, basi tuko tayari, kwa sababu tuko tayari sisi kuisemea haki, hatuko tayari sisi kuisemea dhuluma katika taifa hili. Maovu sisi ni mwiko, hatuwezi kusemea maovu. Maovu tutayakemea kadiri yatakavyoonekana. Hatuogopi kutekwa, hatuogopi kukamatwa, hatuogopi kuuawa. Maisha yetu sisi sasa hivi tumemkabidhi Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumkabidhi binadamu ambaye tumempa mamlaka ya kutuongoza. Watu wanatekwa, wanapotea, hatoki hadharani kukemea, hatoki hadharani kupinga, hatoi amri kwa vyombo vinavyohusika na kulinda raia na mali zake, lakini alivyosikia tu ajenda ya no reforms no election anajitokeza hadharani. Ukisema no reforms no election, hakuna mtu anayekufa, hakuna mtu anayetekwa. No reforms no election haiteki watu, lakini kuna watu wanateka watu, kuna watu wanaua watu katika taifa hili. Serikali iko kimya, haijitokezi kusema chochote. Tuacheni.
Yaani mimi natoa maoni kuhusiana na nchi yangu, yale yanayoendelea ndani ya nchi yangu. Mtu unanipigia simu unanitisha, halafu sasa vitisho vyenyewe unanitishia kifo, kifo ambacho kila nafsi itaonja mauti, yaani kila nafsi lazima ionje mauti. Unaniziba mdomo kwa sababu eti nikizungumza unanitishia kifo, kifo, na kati kila mmoja atakufa. Na tunarudia tena na tunaendelea kusema tena, we need free and fair election, no reform no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hao watakaong'ang'ania kufanya uchaguzi watafanya uchaguzi kwa maslahi yao na sio maslahi ya nchi na wananchi kwa ujumla. Full stop.
Hello Watanzania wenzangu, habarini, habarini sana. Leo ninaombeni masikio yenu kidogo, tusikilizane hapa kidogo. Wakati uliobaki ni kuambia Watanzania baadhi ya wanaoenda kutiki na si Watanzania wenye imani ya Chama cha Mapinduzi. Naongea Watanzania wasiokuwa wa Chama cha Mapinduzi wanaokwenda kutiki. Mkachague kati ya viongozi ambao wanawapelekeni kwenye uchaguzi wakiwa wanajua kwamba mnaweza mkashinda, msitangazwe, mkapigwa na kupoteza uhai wenu, au mtachagua wazo la viongozi wanaosema hatwendi kwenye uchaguzi ili hata tukishinda tusipotangazwa tusiuawe. Sasa siongei na mtu wa CCM hapa, ninaongea na kundi ambalo linatengenezwa na hawa G55, ninaongea na kundi linalotengenezwa na akina ACT Wazalendo, akina Mpina na Zitto Kabwe, yaani Watanzania ambao wameamua kuchagua viongozi wao kutoka kwenye kundi ambalo Nyerere alisema wanasiasa wa namna hii ni wanasiasa malaya malaya. Naongea na Watanzania ambao wamekubali kuongozwa na malaya malaya. Kwa nini nawaita malaya malaya? Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, kiongozi mwenye akili timamu ambaye sio malaya malaya atasimama kwenye msimamo wake kupambania haki za Watanzania walio wengi. Kwa hivyo sasa ambacho wanakifanya akina Tundu Antipas Lissu na akina Heche ni kutokuwa na tamaa ya madaraka, kwamba Ni bora tukose ubunge, bora tukose mishahara, bora tukose heshima, lakini uhai wa Mtanzania mmoja upatikane. Haitakuwa bora kwa sisi kuwa wabunge wakati kuna Mtanzania kamwaga damu kafa. Haitakuwa bora sisi kuwa wabunge kama kutakuwa na Mtanzania amevunjika miguu kwenye harakati za uchaguzi. Sasa utachagua moja, mtu anayekwambia anaujali uhai wako kuliko heshima ya ubunge, na mtu anayekwambia twende kwenye uchaguzi tutalinda kula. Niwakumbushe tu kwamba hakuna sehemu yoyote umeruhusiwa kulinda kula. Mita 200 ni viwanja viwili vya mpira. Sasa wewe na huyo malaya malaya, kwa mujibu wa kauli ya Nyerere, mnawezaje kukaa mita 200 na mkalinda kula zinazohesabiwa kule ndani kwenye kituo? Mtajuaje kuwa yule msimamizi wenu wa upande wa chama chenu kule ndani keshatekwa au kaishahongwa pesa na kakubali kula za kiongozi wenu zihesabiwe huko? Kwa hivyo njia pekee ya kulinda kula yako ni kubaki nayo ndani. Hiyo ndo pekee inaweza ikakusaidia kula yako isiibiwe. Lakini kama mtakwenda kupiga kula kwa kufuata mawazo ya viongozi wenu malaya malaya, ninawahakikishia kwamba hakuna namna nyie mnaweza mkalinda kula. Ni uenda wazimu ambao sikutegemea unaweza ukazungumzwa na mtu kama Zitto, lakini kwa sababu ninajua Zitto Kabwe na Mpina ambaye niliwahi kushauri kwamba angeitunza heshima yake, lakini naye kashindwa, akaona heshima si mali kitu. Ni watu ambao wapo pale kimkakati. Sasa ninazidi kuwaomba tu. Kwanza nimuombe Bwana Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ni moja kati ya watu ambao ninahisi wanatamani kuipigania heshima kuliko utajiri wa dunia hii. Sasa kama kweli Bwana Polepole umeamua kwa dhati kwamba unataka mwisho wako uwe mwisho wenye heshima, una nafasi kubwa ya kuitengeneza heshima. Nyerere aliwahi kusema hivi kwamba CCM sio baba wala mama. No, kwa hivyo nina uhakika una uwezo wa kuendelea kusimama hata kama utajiita CCM, basi huko ndani ya CCM zungumzia swala la reform moja kwa moja, nyosha mstari kwenye rula kama walula, useme kabisa kwamba no reform no election, eleweke, yani tujue kabisa ni kweli kuna mwana CCM mwenzetu, ni Mtanzania mwenzetu, ni mwana CCM lakini Mtanzania mwenzetu ambaye naye anadai reform. Yote hayo unayozungumza Bwana Polepole, yote unayozungumza mwarobaini wake ni reform tu. Kwa hivyo wawe wamejichagua, wawe wameshinda, wamefanyaje, lakini utakuwa miongoni mwa watu ambao wameamua kuitengeneza heshima kwenye maisha yao. Ukiendelea kuutetea upande wakati unauponda, itakuwa ngumu kulisukuma gari ukiwa ndani ya gari. Lakini kama utasimama na kusema kwamba sikushauri utoke CCM, kuwa CCM, lakini kuwa CCM ambaye ni mpinzani ndani ya CCM, bora uwe hivyo, na huo sio usaliti. Kulipigania taifa, kupigania uhai wa Mtanzania mmoja mmoja sio usaliti. Atakaye kuita msaliti, huyo ndiyo msaliti, kwa sababu haizuiliki kuwa na malaika ndani ya CCM, japo CCM hawataki malaika ndani ya chama chao. Sasa ukipigana hivi juu juu, ndugu yangu Humphrey, utaonekana msaliti. Ni bora uonekane msaliti ukiwa mle na kadi yako, endelea kuwa nayo. Hatukushauri uende chama chochote, endelea kuwa nayo, lakini simama kwa 100% na kile Watanzania wengi wanachokipenda, na naamini unaweza na Mungu atakulinda kwa sababu unachokipigania ni cha haki. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan unajua mtu ana upendo wa masikini huwa hauonekani. Yawezekana Humphrey Polepole anakupenda kuliko watu waliokuzunguka. Niliwahi kusema hekima za watu wa pembeni ndio zinamfanya mfalme aonekane ana hekima.
Yawezekana waliokuzunguka wanakuzunguka kwa kutokukupenda, lakini wewe ukahisi wanakupenda. Sasa sijui na wewe ni vile unatamani sana kuwa kiongozi au inakuwaje, lakini ninahisi ungempa sikio. Ungempa sikio Humphrey, lakini kwa hatua ambayo umeishaifikia ni hatua ya kutorudi nyuma. Kama ni kwa mapenzi yako au ni kwa shinikizo la watu fulani, Mungu akutangulia na akuongoze kutenda haki huko baadaye tunakokwenda. Kwa sababu tunahitaji nchi ambayo kama mmeamua kula na kujigawanya, kujigawanyia mali, kugawana mnavyotaka, lakini lindeni uhai wa Watanzania. Lindeni uhai wa Tanzania. Na Bwana Polepole anachokiongea ni sawa kama Mtanzania kupambania, msitoe uhai wake wala msitafute uhai wake. Wala msitafute uhai wa mtu awaye yoyote. Kuleni tu, si mmeamua kula. Mmeamua kula. Kwa hiyo tujifunze kwamba wote ambao tunaenda bungeni, iwe ni familia itakwenda, iwe ni nini, lakini kumbukeni kitu kimoja, Tanzania mnatakiwa muilinde iwe nchi ambayo tutawaachia watoto na watoto wa watoto zetu ikiwa salama. Sasa baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru na nizidi kuwatia moyo John Heche, Tundu Antipas Lissu, akina Rema, akina Mnyika na wengine kama hao. Endeleeni kupambana. Ila neno langu la mwisho ninasema, asije akasikika mtu yoyote kati ya vyama vilivyoingia kwenye uchaguzi kazulumiwa kwenye uchaguzi akaja kuongea mbele ya Watanzania, tutakutukana sana. Tutakutukana sana. Ila wote ambao mnajilimbikizia mali na kuwafanya Watanzania kuwa maskini, kumbukeni kaburi lipo kwa ajili ya kila mtu. Sasa muwe mnakaa mnajitafakari tu kidogo kwamba sisi tunarundika mabilioni mautajiri yote haya na kuwafanya wengine kuwa maskini wa kutuabudu kwa ajili ya nini? Ukishajua kuwa kuna safari ya kifo, kuna wengine sisi hofu ya kifo tushaiondoa. Hatuwazi kabisa kuhusu hayo, hatujali, hatuna cha kupoteza. Nyerere alisema maskini hana hofu ya kupoteza kitu, maana sana sana akipoteza labda atapoteza umaskini wake. Hatuna vitu vya kupoteza sisi. Angalieni kwamba kuna mwisho. Hebu angalieni kwa Ndugai huko watoto wake wanavyoumia na mke wake anavyoumia kwa matusi yanayotukana baba yake akiwa baba yao akiwa kwenye jeneza. Hivyo ndivyo itakavyokuwa na kwenu. Sasa ninawasisitiza, jarini utu. Kumbukeni kwamba licha ya kutawala majeshi yote wanawapigia saruti, hizo ni fahari za dunia tu. Kuna siku udongo utatafuna nyama zako na itabaki mifupa. Hilo ninakuhakikishia. Hata muuaji anayemteka mwenzake na kumuua, kuna tarehe ya kifo chake. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa leo. Mungu awabariki wapigania haki wote.
Hivi unaweza kusema kwamba Humphrey Polepole ni kada wa Chama cha Mapinduzi? Mimi nimekuwa katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana. Nimekuambia hapa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa mneki, nimekuwa mweka hazina. Sijawahi kusikia jina la Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipoibuka ghafla baada ya uchaguzi wa 2015 akawa katibu mwenezi. Kwa hiyo huyu mtu hana historia katika Chama cha Mapinduzi. Hajawahi kuwa na uongozi wa aina yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipopata ukatibu mwenezi. Kwa hiyo anaposema kuhusu mila, desturi na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, najiuliza huyu mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi katika chama hiki mpaka alipopata ukatibu mwenezi, anajuaje utaratibu, tabia na mila na desturi za Chama cha Mapinduzi? Saa ingine hata kujibu kuhusu haya anayosema ni kumkuza bila sababu, kwa sababu mimi simchukulii kwamba ni mtu ambaye ana moral authority, yani ana sifa za kukikosoa Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio viongozi waliotoka sijui wapi, naita mi viongozi wavamizi walioingia Chama cha Mapinduzi baada ya uchaguzi wa 2015 na kupewa nafasi ambazo hawastahili, na matokeo ya kuwapa watu vyeo vya juu bila kujua historia zao ndio haya.
Oh bwana, kama vipi, tafuteni namna mumzuie asiendelee kuongea, au kama vipi, ehe bwana, kama vipi basi iwe basi kama mbwai mbwai.
Don't even try. Don't even try. Kama huyu Mungu aishivyo, nawaambia ukweli wa rohoni, don't even try. Na napata taarifa, wala msiwe na wasiwasi. Msitaki nifike mahala. Mimi huwa sipendi kumwomba Mungu atende mabaya kwa watu wengine. Huwa napenda kumwomba Mungu abariki wengine. Na ndio maana hata kila siku nasema Mungu nakuomba mbariki rais wetu, mpatie moyo wa nyama. Mfanye aone mambo mazuri kwa nchi yetu. Usifanye awe amejaa hasira. Kwani mimi sishindwi kuomba Mungu awalaani? Kwani mimi sishindwi niombe Mungu ashushe moto wa rohoni, mteketee muondoke? Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani mimi sishindwi? Mimi namtegemea Mungu, usifanye mchezo. But nachotaka kuambia, hizi habari zote mnafanya msijaribu. Siku ile mlienda kumteka dada yangu, mlikuwa mnanitafuta mimi. Mumeenda kule nimeondoka, mmenikosa. Kwa sababu siku natoa barua nimehama kila pahala. Si mnafahamu hicho kitu? Ofisi ile nilikuwa napangisha nimeachia. Nyumba ile nilikuwa napangisha nimeachia. Halafu nanyi mkajaa pale ngii, mkadhani mimi ni mjinga. Yaani nifanye mambo yale alafu niwe nakaa kwenye nyumba ile. Nilishaondoka kitambo. Sasa mnaanza kuuliza, mnahusisha na vile wale watoto wengine wale na hawa watoto wa karibu na ni nyumbani. Na hawa watoto angalieni, bado mna umri mdogo, hii Tanzania na muda mrefu mtakuja kufungwa. Shauri yenu. Mtakuja kufungwa. Be careful in this country. Usifanye mavitu kudhani wewe una kinga ya milele. Hapana, mtafungwa. Dhambi zenu zinajulikana. Mko salama tu saizi kwa sababu hapa mtafungwa. Hao unaishi kimtandao chenu ndio mnaenda kunitafuta, ndio anawaambia kuna mji huko Bahari Beach, mnaenda kule kumzonga zonga dada yangu, mpaka leo ana msongo wa mawazo. Hajiamini amini, inaweza kikombe kikadondoka hivi akaruka, mama maskini, mama wa watu. Mtihani mtupu mmemtengenezea. Mnielewa? Kwa don't do that. Alafu mnaendelea kuuliza uliza. Majuzi hapa nimeenda Paje. Isingekuwa watu wangu wa karibu kuniambia acha kuwachokoza hawa watu, ningewaambia niko Paje, Paje Pemba, I mean Zanzibar, Paje kule upande wa mashariki, niko Paje, njooni. Afu mngesearch hoteli zote pale na kuna utalii pale. Acheni. Don't even try. Don't. Msije mkafanya Mungu aachilie hasira yake kwenu. Mtakauka. Hilo la kwanza la kiimani ambao mimi kwangu linafanya kazi na nina ushahidi, na ndio maana najiamini kupitiliza. Kwa sababu Mungu ninayemwamini, Mungu wa mbinguni, babake Yesu, mimi ni Mkristo. Ehe, ni hatari fire. Lakini hilo moja, lakini ukija mbili, kuna mwaka kesho tukishaweka utaratibu sawa, mtafungwa ninyi mnaofuata maelekezo haramu, mtafungwa. Na mnafahamu gate kubwa ambavyo mambo huwa yanabadilika. Mimi tunafahamiana. Mnafahamu watu wa gate kubwa mambo ambavyo huwa yanabadilika. Mnajua namna ambavyo kufukuzwa kazi kwenu na kuchukuliwa hatua huwa ni kama hivi. Don't. Lakini nawashukuru sana wale watu wote ambao ni watu wema, very rational people ambao wanayatazama mambo kwa hekima, kwa busara, kwa weledi. Ninawashukuru sana na namwomba Mungu wa mbinguni awalinde, awahifadhi chini ya mbawa zake, asipatikane mtu kuja kuwafanya chochote, kugusa hata unyweleo wenu. Lakini pia namwomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa faraja Watanzania wote wenye dhamira njema, waamini ya kwamba Tanzania itashinda katika hili na wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu.
Hii leo ni show ya madereva bodaboda. Mnakazana na kupiga kelele, no reform no election, Samia must go. Akija kishawekea tu mafuta lita mbili mbili, lita moja moja, mama mitano tena, mitano tena kwa mama. Hapo ni mafuta lita mbili mbili, lita moja moja. Acheni uboya nye mataira.
No reform, no election. Siku ya tarehe 29 mwananchi yoyote Tulishaambiwa kwamba usiende kupiga kura, na hizo 30,000 unazohongwa, 10,000 unazohongwa, hicho kitambulisho ulichouza, waambie nyie nunueni hicho kitambulisho, nigeni 10,000 yangu nile. Kama mtaenda kupiga kura wenyewe, nendeni mkapiga kura, mimi siji. Nitapiga kura nyumbani, nitapika ubwabwa, nitapika ugali. Hiyo 10,000 waliokupa, pika ubwabwa, pika ugali, pila pilau, pika makande, kula na watoto wako. Alafu hiyo tarehe 29 hiyo sisi tutakuwa tunaandamana, tutawaambia kwamba Rais Samia, tunachohitaji wewe ni rais wetu na wewe ni kiongozi wetu na majeshi yako na ni majeshi yetu. Huna majeshi ila majeshi yote ni ya kwetu sisi. Polisi ni wa kwetu sisi, tunalipa mishahara. Usalama ni wa kwetu sisi, tunalipa mishahara. Rais Samia yeye mwenyewe ni wa kwetu sisi, tunamlipa mshahara. Hakimu, waziri, mbunge, mwanajeshi aliyoko jeshini huko, kikosi cha mizinga, kikosi cha boti, kikosi cha mabomu, kikosi cha nini, wote tunalipa sisi. Walimu wote mnaowaona wote tunawalipa sisi. Umradi ukiwa umetimiza umri wa miaka 18, wewe ni bosi wa mwalimu, wewe ni bosi wa mbunge, wewe ni bosi wa waziri, wewe ni bosi wa rais, wewe ni bosi wa polisi, wewe ni bosi wa mwanajeshi. Mwanajeshi, polisi, usalama, wote wanapaswa kukuheshimu wewe Mtanzania na kukulinda wewe Mtanzania na kuyafanyia kazi yale ambayo unayohitaji. Unaona haki zako haziendi sawa, unadhulumiwa, hakuna vyombo ambavyo viko huru. Mfano, wanajeshi wanateuliwa na rais, si ndio? Polisi, mkuu wa polisi anateuliwa na rais. Mahakama, jaji mkuu anateuliwa na rais. Sijui mabodi ya wapi. Kwa hiyo wote wako under control kwenye cycle ya mtu huyu. Yaani wanajeshi, polisi, mifumo yote unayoiona mpaka bunge. Kama bunge lenyewe tumesikia kwamba Mama Tibaijuka akasemaje? Mama Tibaijuka akasema kwamba yule Ndugai kipindi anamfukuza uongozi bwana mbunge wetu Tundu Lissu ni maagizo kutoka juu. Kwa hiyo maana yake hata bunge nalo ili tunaloliona, yani bunge tunaloliona sasa hivi la wake za watu, la ndugu zao, la watoto zao, la mama zao, ni bunge ambalo haliwezi kusimamia kile ambacho tunachokihitaji. Mkoa wako unalima mazao fulani, huyo mbunge never hawezi kukusaidia chochote. Mkoa wako una shida ya matrekta, never, huyo mbunge hawezi kukusaidia kwa sababu yeye akienda bungeni, yani ukishampa kula sasa hivi si wako wao wametukuja kutuomba ajira sisi, tukiwapa kula fyu, wakienda bungeni kule wao wanachokifanya wanakwenda kusimamia la ilani ya chama chao, sio kukusimamia wewe Ndengele Ngombo. Wewe Mtanzania akukusimamia nani? Wakati yeye kichwani hapo ukiona kwenye kofia hapo yuko Samia, kifuani yuko Samia. Maana yake wao wanamsujudia rais kuliko wewe Mtanzania. Kwa nini wasingeweka tu ngao na nani bibi na bwana, na hapo akaweka bibi na bwana kwamba bwana sisi tunaenda kusimamia rasilimali za Watanzania? Jitafakari.
Humphrey Polepole amekuwa ni mmoja kati ya wana CCM wachache sana ambao wameamua kutoka public na kukosoa utendaji wa kishenzi wa serikali ya Rais Samia. Sawa. Wiki mbili zilizopita tuliona ameandika barua ya wazi ya kujiuzulu nafasi yake ya ubalozi, lakini pia kueleza kwamba hakubaliani na mwenendo wa serikali ya Rais Samia, which means alipoteza ile nafasi, lakini pia privileges zote zinazokuja na ile nafasi. Of course, siku za hivi karibuni tuliona Rais Samia ameamua kumvua hadhi ya ubalozi, which is it was expected. Sawa. Humphrey Polepole sio wa kwanza, anaungana na wengine kama Spika Job Ndugai ambaye alitoka public kabisa akakosoa vikali utendaji wa Rais Samia, haswa katika suala la kukopa kwa kasi sana, na baada ya hapo tuliona alinyang'anywa kiti cha uspika na kusukumwa kwenda backbencher. Tunaona wengine ambao hata kama hawajatoka public na kuzungumza wazi, tayari tunaona kwamba hawakubaliani na utendaji wa Rais Samia. Mtu kama yule mzee Abdrahman Kinana, right? Tuliona Kwa mzee Filipo Mpango na kadhalika. Right? Tunaona kabisa ni watu ambao hata kama hawakukosoa kwa maneno, walikosoa kwa matendo, kwa kusema kwamba mimi sitaki tena kuendelea na hii serikali au sitaki kujihusisha na hii serikali, kwa hiyo quote unquote najiuzulu, which is just a blanket statement inayotumika kufunika inayotumika kutengeneza political correctness. Lakini ujumbe sahihi uliotumwa ni kwamba hawa watu hawakubaliani na utendaji wa Rais Samia na ameamua kumkosoa wazi. Lakini pia tuna Askofu Gwajima ambaye naye alitoka public kabisa na kusema kwamba mimi ni mbunge CCM, lakini sikubaliani na ushenzi unaofanywa na serikali ya Rais Samia. Sikubaliani na masuala ya kuteka watu, kupoteza watu, kupakazia watu kesi na wakati mwingine hata kuua watu kwa sababu tu wamekosoa utendaji wa serikali. Lakini hawa jamaa wote wamekutana na mixed public reaction. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawa jamaa sio authentic, sio real, matendo yao sio kwa maslahi ya umma. Inaonekana wanafanya kwa sababu labda ni kama vendetta fulani hivi, yani ni kama kisasi fulani hivi, wanamkomoa rais kwa sababu hajawapa nafasi, kwa sababu aliwatenga, kwa sababu wanajiona kwamba oh, jana walikuwa kwenye driving seat lakini leo wamekuwa makondakta kwa abiria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wana question authenticity ya Humphrey Polepole na wengine wakisema kwamba sidhani kama jamaa wanamaanisha, hawa sio wa kwetu tu, wakatae. Wengine wanasema mbona hawakufanya hivyo kwenye serikali ya Magufuli, kwenye serikali ambayo walishiriki kwenye ushenzi wake. Mtu kama Humphrey Polepole tunakumbuka namna alivyoshiriki kubomoa bomoa kabisa misingi ya kidemokrasia, haswa kuua vyama vya upinzani. Humphrey Polepole ndo aliendesha lile zoezi zima la kutumia mabilioni ya pesa kununua viongozi wa upinzani, wabunge wa upinzani, madiwani wa upinzani, wenye viti wa vyama vya upinzani na kufanya ile mass exodus ya viongozi kutoka upinzani kwenda CCM. Hii biashara ilifanyika sana kati ya mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watu wanasema kwamba hawa jamaa sio real, hawa ni washenzi tu, ni opportunist tu ambao wanakuja kucheza na fikra za umma. Binafsi I really don't care. I don't care whether they are authentic or not. Sawa, eh? What I care about is wanachokisema leo, wanachokifanya leo ni sahihi. Na kwa sababu ni sahihi, ninaungana nao. Sihitaji kufahamu kwamba jana ulikuwa malaika basi leo uendelee kuwa malaika. No, hata kama ulikuwa shetani jana unakula watu, as long as leo umeona kwamba kile kilichokuwa kinafanyika au kinachofanyika sasa sio sahihi na umeamua kujitenga nacho na unakikosoa vikali, I'm with you at this time. Kwa hiyo this time mimi niko pamoja na Humphrey Polepole na nampongeza sana kwa sababu ni bold decision, sio nyepesi kama tunavyowaza. Nadhani amechukua hatua muhimu sana. Anachokifanya ni sahihi sana na namuencourage aendelee kukifanya kwa nguvu kabisa, kwa sababu tuna utawala dhalimu na huu utawala unahitaji kupingwa kwa nguvu zote, na kila mmoja anayesimama kuupinga utawala ni resource kwa umma. Kila mmoja anayesimama kupinga huu utawala, whether ni authentic au sio authentic, whether ni kwa maslahi binafsi au whatever you can put it, as long as anakataa kabisa kukubaliana na ushenzi wa kidola unaofanya sasa hivi, we are with this person. Sawa, tuko pamoja na mtu. Sawa, ipo hivi. Hem, tuchukulie mfano wa Kristo. Sawa, hili swali napenda sana kuwauliza watu ambao wana question authenticity ya hawa jamaa. Na they have all the right to question. Lakini tuulizane. Kwa mfano sisi wa Kristo. Sawa? I mean, at least tuliokulia katika imani za Kikristo. Leo tunasoma Biblia kama ya Agano Jipya, ambayo sehemu kubwa ya vitabu vya Agano Jipya vimeandikwa na Apostle Paul, Mtume Paulo, si ndivyo? Lakini Mtume Paulo alikuwa ni mmoja kati ya washenzi sana kwenye dunia, haswa katika historia ya kanisa. Alikuwa mshenzi sana Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ni mmoja wa watu walioshiriki kuua watu wote waliokuwa wanafanya jitihada za kusambaza Ukristo duniani. Mtume Paulo alikuwa ni mmoja Wa watu waliokabiliana nao na kuwaua. Kipindi ambacho wale martyrs wa kanisa wanauawa mwanzo mwanzo kabisa walikuwa kina nani? Sina kumbukumbu, ilikuwa ni wakina Stefano. Kipindi kina Stefano mwanzo mwanzo kabisa wanaanza kupigwa mawe public na kuuawa kwa sababu ya kuikiri imani ya Kikristo. Anasema mwenyewe Apostle Paul kwamba yeye ndo alikuwa anawashikia nguo zao wale wapigaji, right? Na anaweza kusema kwamba alikuwa anawakusanyia mawe ili wawapige Wakristo na kuwaua. Alikuwa anashiriki frontline hata wakati hata kabla hajakutana na Yesu, sawa, kwa mujibu wa story yake, na kubadilishwa na kuwa Mkristo, sawa, alikuwa safarini kuelekea Damascus alikokuwa anaenda kuua Wakristo, sawa. Lakini all of a sudden akakutana na Yesu kwa mujibu wake, akapata upofu, akabadilishwa, na baada ya hapo Paul leo ndo amesababisha Ukristo umeenea karibu kila kona kwa vitabu alivyoviandika yeye, kwa barua alizoziandika yeye. Sijawahi kusikia Mkristo yoyote akiquestion authenticity ya Paul na kusema kwamba sifuati mimi Biblia au siamini anachokisema Paul kwa sababu jana alikuwa anaua watu. No, we forgot about ushenzi aliokuwa anaufanya kabla ya hapo, tukaanza kuungana naye kama mmoja wa wale wanaokiri imani ya Kristo, kama mmoja wa wale wamisionari wanaosambaza imani ya Kikristo. Na mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, tunasoma Biblia ya vitabu vilivyoandikwa na Apostle Paul, na tunawafundisha watoto wetu na kupass to generations and generations and generations. Tulichukua mazuri ya Paul tukaachana na ushenzi aliofanya mwanzo. Kwa hiyo binafsi nadhani attitude hii ina apply katika swala la Humphrey Polepole. Yes, alikuwa mshenzi, yes, alishiriki katika kila ushenzi uliofanywa na serikali, katika kupersecute upinzani, katika kuua misingi ya kidemokrasia, lakini leo he is doing the right thing. And personally ninaungana naye, ninamtia moyo sana, na nadhani tunahitaji watu wengi sana wa aina ya Humphrey.
Utaratibu wa kuwaondoa viongozi kabla ya wakati, kuimpeach viongozi ni utaratibu mzuri sana. Yaani kiongozi anatakiwa akiingia, sijui mbunge, sijui rais, sio eti atamaliza miaka 5. Kama akifanya blunder ni kuwa impeached, anapigiwa kura za kutokuwa na imani naye. Wamefanya hivyo Kenya na wanafanya vizuri, na nchi nyingine ambazo wanajielewa, sijui South Africa na wapi, Nigeria, nchi nyingi. Kiongozi akiingia mbunge, sema kwamba atamaliza muda wake miaka 5, anasubiria ruzuku. Anasubiria ile pension. Hakuna. Ukifanya hovyo unapigiwa kura kutokuwa na imani na wewe, unaondolewa kwa impeached. Tutawafanya viongozi wawe accountable na credible na kazi zao. Impeaching leaders. Sasa viongozi wote wanategemea watupatie mustakabali wa maisha yetu, watutengenezee mipango ya nchi. Sasa ili waweze kufanya kazi vizuri, lazima kuwe kuna utaratibu wa kuwa impeached. Yaani ukifanya blunder unaondolewa. Humphrey Polepole jana ameendelea kuchafua hali ya hewa, anasema anamuomba Rais Samia asichukue fomu ya urais. Humphrey ni mjasiri sana. Ni mjasiri sana. Mimi ambaye nimeshapita kwenye mafunzo mbalimbali ya kikamanda ya field marshal kwenye makambi mbalimbali ya vita, anastahili kupata cheo kikubwa sana vitani. Unajua kwenye vita au kwenye jeshi, kiongozi wa vita number one ni ujasiri, sio knowledge. It's not about knowledge being intelligence. Ujasiri. Kwa sababu unaweza kuwa na knowledge zote lakini unapigwa bomu. Watu wanakutarget, wanakuhunt, wanakutafuta, upigwe bomu. Kwa hiyo Humphrey, ningemuongeza cheo. Kama mimi ni kamanda wa kijeshi field marshal, ningemwambia bana, wewe cheo hichi nakupatia. Sisemi kwamba nakubaliana na anachokisema, lakini nakubali kwamba ni mjasiri sana. Na jana katumia mbinu ambazo nilikuwa na huwa nawaambia siku zote kwamba the best defense is to attack.
Jana anasema, oh, nimesikia mnataka kuniua, mnataka kunimaliza. Kwa hiyo nawaonya hao wanaokuja, wanaotaka kuniua, hao wanaotaka kunishambulia, wakome, wakome. Sasa hizo ni techniques zinaitwa attack before you bleed. Yaani unaanza kujilinda kwanza kwa kutumia hofu, kwa kutumia kwamba bwana mnataka kuniua, mnataka kuniua, mnataka kunishambulia, mnataka kunishambulia. Ni mjasiri sana, ni mjasiri sana. Ndio mtu pekee maarufu Tanzania pekee aliyeweka kigingi kwamba bwana Rais Samia usiingie Ikulu, usirudi tena. Si jambo dogo. Si jambo dogo. Haijalishi anakosea au anapatia, lakini ni mjasiri. Ya, ni mjasiri. Na mimi nampongeza kwa ujasiri wake. Sio kwa maneno yake, kwa ujasiri. Kwa sababu unapokuwa na watu wajasiri, hata wale ambao wanawatawala viongozi wanakuwa waoga, kwa sababu wanajua hapa ukikosea hapa kuna watu wataibuka, watu ambao they don't care if they die or what. Siku zote watu wanaohusika na masuala ya security, mambo ya, yani ukiwa unaongoza watu, hata ukiwa kwenye jeshi, kwenye vita, unaogopa zaidi yule mtu ambaye haogopi kifo. Ogopa mtu ambaye haogopi hicho kitu ambacho mnakiogopa kuliko vyote. Yaani kama jihadist, unajua jihadist anaona yeye akifa kwake ndio anaenda peponi, yani anaenda kwa Mungu. Umeelewa? Yaani anaona bora hata nikifa tu niende kwa Mungu. Kwa hiyo noma sana, noma sana. Hey. Nakupongeza sana bwana. Hongera. Pambana.
Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni siku nyingine tena tarehe 9. Nakumbuka jana Mheshimiwa Polepole alizungumza mama Zito tarehe 8 alizungumza, alipeta taarifa kwamba kuna genge la watu lilikuwa limejipanga kwenda kumuua Magufuli. Magufuli akapewa taarifa naye akachukulia kawaida, hatimaye kweli akafariki. Sasa nini nataka kuzungumza? Mwezi wa kwanza walijipitisha, rais alijipitisha kuwa mgombea. Alijipitisha na lile kundi la watu wake awe mgombea urais, na leo ameenda kuchukua fomu za urais. Unajua maana yake ni nini? Rais Samia kama hatakuwa makini tena, atatumika kwa ajili ya kufanikisha, kwa ajili ya kutengeneza njia za watu wana mtandao kwenda kuichukua nchi hii iwe ni miliki yao. Na nikwambie, I can guarantee you, ibara hii ya 37(5) baada ya kuapishwa Rais Samia tena itatumika baada ya muda mfupi. Hatimaye wale watu sasa, watu wa mtandao watakuwa wameshajijengea sasa, wameshaikamata, wameshaimiliki nchi hii, itakuwa mikononi mwao, na wengine watakuwa ni wanasesere. Mark my words. Na kueleza ukweli, itatumika ibara ya 37 baada ya miezi 6, baada ya Rais Samia atakapoapishwa kuwa rais tena, kama ataenda, kama itakuwa hivyo, I can guarantee you within 6 months. Mimi nakueleza kama mtumishi wa Mungu, nakueleza mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu, ninaelewa haya mambo. Polepole amezungumza kama mtumishi wa Mungu. Yule ni malaika tu amekuja kutoa ujumbe. Yule ni nabii tu amekuja kutoa ujumbe. John Pombe Magufuli asingedumu kwenye urais kwa sababu John Pombe Magufuli alisimamia, alianza kukata mizizi ya mabepari, matapeli, wahuni katika nchi. Alianza na makinikia, akaamua kuanzisha sasa kutengeneza sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi ya namba 5 na namba 6. Akaenda mbali zaidi, akazuia Baadhi ya maeneo kuchimba madini. Wale watu wakakasirika, wale waliotajwa 2008. Reginald Mengi aliwataji watu watatu, mnawakumbuka, sina haja ya kuwarudia. Na wale jamaa sasa ndo wenye mtandao, hasa yule mkubwa wao yule ndio mwenye mtandao, ambao wameamua sasa kumtumia yule kijana wao ndani ya system, ndio kijana wao yule katika ile wizara inayohusu mambo haya atumike. Na ameamua sasa na yeye kuhakikisha kwamba nchi nzima anapanga wabunge, anatafuta wabunge wake. Maana yake serikali itakayokuja itakuwa ni ya kwake, kwa sababu nasikia huyu bwana huyu anaandaliwa kuja kuwa kiranja mkuu. Tunasikia kwamba anaandaliwa baadaye atapitishwa, atakuja kuwa kiranja mkuu wa nchi hii. Mnaelewa? Kumbukeni hilo. Huyu wa mambo haya atakuja kuwa kiranja mkuu wa nchi hii. Sasa nchi itakuwa salama hii? Kama sasa hivi tu wizara ya hapa imekuwa ni kilio kikubwa katika wakulima nchi nzima. Mnategemea baada ya yeye akiwa kiranja mkuu nini kitakachotokea? Nyinyi wa Tanzania hii msipokuwa makini leo tutakuwa ni manamba tu. Na nakwambieni, I can guarantee you, baada ya hili jambo hakuna mtoto wa masikini tena atakaye kuja kuwa kiongozi katika nchi hii. Utakuwa ni mtandao wao. Kama huna vinasaba na familia zile ya viongozi au ujipendekeze kwa wale, maana yake wewe huwezi tena kuja kuwa kiongozi, hata kama utakuwa na uwezo mkubwa kiasi gani. Lazima viongozi watatokana mle mle. Hata nyinyi watu wa nanili, msipokuwa makini, hata nyinyi ambao mna uwezo hamtakuwepo tena na uwezo, mtaondolewa kwenye nafasi zenu. Na kuelezeni ukweli, hili ni jambo la kawaida tu, unaweza ukalichukulia ni la kawaida, lakini lina message kubwa sana. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kokote nchi nzima duniani tusimame, tushikamane, ili kusudi tuliokoe taifa letu liko kwenye hali mbaya sana sasa hivi. Tusimame kwa pamoja, tukomeshe mtandao huu wa wahuni. Hatimaye hata Mungu atatubariki. Hatimaye tutapata baraka mbele za Mungu. Tupaze sauti kwa umoja wetu. Tukiwa na umoja, na kuelezeni kweli, hakuna bepari, hakuna tapeli atakayeamua kuimilikisha nchi hii iwe mikononi mwao. Mungu awabariki sana.
Yaani mpaka sasa hivi huu mtego umeshafanikiwa kwa 80%. Yaani serikali imeshaingia kwenye huu mtego moja kwa moja, na kujinasua hapa inahitaji akili kubwa sana. Kadri mambo yanavyozidi kuendelea, inaonyesha dhahiri kwamba mtego unaendelea kunasa. Kwa sasa hivi Tundu Lissu ni mtego ambao kuutengua ni ngumu sana. Hata ikitokea leo akaachiwa huru, nguvu, ushawishi na upendo aliotengeneza kwenye mioyo ya Watanzania huku nje ni kubwa na itamsaidia kutimiza malengo yake. Na ikitokea aidha akahukumiwa, maana hukumu yake kwa mujibu wa sheria ni kunyongwa, huo ndio mwanzo wa Tanzania yenye machafuko, kwa sababu tayari watu wameshamuingiza mioyoni mwao. Ni ngumu sasa hivi kuambia kwamba Tundu Lissu ni mkosaji. Ukimlinganisha Tundu Lissu na viongozi walioko madarakani, utamuona Tundu Lissu ni malaika, kwa sababu yeye hoja zake anapigania hasa maslahi ya wananchi, tofauti na wanaomshikilia wakisema anahamasisha uhaini. Mtego uliotegwa kwa kifupi umeshanasa. Akili kubwa sana ambao watu wenye akili hiyo, akina Gwajima, akina Polepole, akina Mpina, akina waziri mkuu, akina aliyekuwa spika wa bunge, akili za namna hiyo nazo pia zinaonekana kwa sasa hazitasaidia huo mchakato wa kuhakikisha mtego unanasuka. Ni hatari kweli kweli. Kauli mbiu ijayo yangu macho.